Hamjambo popote pale mlipo na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni la elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo la vyombo vya jikoni. Leo tutajifunza vyombo ambavyo vinapatikana pale jikoni, tutaweza kutambua majina yake kwenye lugha sahihi ya Kiswahili. Vilevile tutaweza kutizama picha zake. Kumbuka kuna vyombo ambavyo huenda ikawa unavitumia pale nyumbani lakini hauna majina yake kamili kwenye lugha ya Kiswahili. Basi leo hii una fursa ambayo utaweza kujifunza majina kamili ya vyombo ambavyo ni vya jikoni. Mbali na kikombe, sahani, kijiko, uma, basi kuna vyombo vingine ambavyo vinatumika pale jikoni ambavyo majina yake kidogo huwa tunatumia yale ya Kiingereza. Basi wakati huu ningependa niweze kueleza kwanza na neno jiko. Nini maana ya jiko? Ama jiko ni nini? Ama jiko ni wapi? Basi jiko ni mahali pale ambapo vyakula vinatayarishwa, mahali ambapo watu hupika vyakula vyao wakavitengeneza pale, basi mahali pale panaitwa jiko, kwani kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama kitchen. Kwa hivyo leo tutaweza kutambua vyombo ambavyo vinatumika pale kwenye jiko. Na nikianza na cha kwanza, chombo cha kwanza tutaweza kupata kisu cha siagi. Kisu cha siagi. Mbali na kisu ambacho wewe unakijua, wewe unakitambua, vile vile kuna kisu ambacho tunatumia pale nyumbani kwa kupaka siagi kwenye mkate. Kumbuka kisu hiki hakina makali. Kwa hivyo tutasema kisicho na makali, kisicho na makali hutumiwa kupaka siagi kwa mkate. Kisu cha siagi ni kisu ambacho hakina makali na hutumiwa kupaka siagi kwa mkate. Basi pale nyumbani huenda ikawa unatumia chombo kingine, kwa mfano unatumia kijiko ama uma. Basi leo hii utaweza kutambua kwamba siagi ina kisu chake ambacho hakina makali. Vilevile ningependa uweze kutizama picha hii ambayo inatuonyesha kisu cha siagi ili uweze kutambua kweli, kumbe kisu cha siagi huwa kinakaa hivi, ama inastahili ama ninastahili niende dukani nikatafute kisu cha siagi ambacho kinakaa hivi. Pili, tuna kisahani cha chai. Kisahani cha chai. Je, kisahani cha chai ni kipi na kinafanya kazi gani pale jikoni? Ama kazi yake ni ipi? Basi mbali na sahani ya kawaida tuna kisahani. Kumbuka kisahani ni udogo wa sahani. Kwa hivyo kisahani cha chai utapata kwamba mtatambua kwamba ni kisahani ambacho hubeba kikombe cha chai. Kwa hivyo tutasema hubeba kikombe cha chai. Wakati ambapo unatumia ile chai yako, basi unaiekelea kwenye kisahani kile, ili wakati ambapo chai ile huenda ikawa inamwagika isije ikakumwagikia ama ikakuchoma, bali itamwagika kwenye kisahani cha chai. Na ni vile ningependa tutizame picha ambayo inatuonyesha kisahani cha chai. Na natumai umeweza kuelewa kisahani cha chai ni kipi. Basi wakati ambapo wewe utaenda pale dukani utaweza kutambua kisahani ambacho ni cha chai ambacho wewe utahitaji. Kisha ya tatu tuna bilauri. Bilauri ama ukipenda waweza sema glasi. Je, glasi ama bilauri ni chombo kipi pale jikoni? Bilauri basi ni chombo kama kikombe chembamba, na kumbuka hakina mkono, ni kirefu na hakina mkono, basi watu wanatumia kwa kunywa vinywaji. Kwa hivyo tutasema hutumiwa kunywa vinywaji. Vilevile ningependa uitizame picha ambayo inatuonyesha bilauri ama glasi ili uweze kutambua bilauri ni chombo kipi ambacho kinatumika pale jikoni. Chombo cha nne ni mchapo. Mchapo huenda ikawa ni jina geni kwa watu wengine, ila kuna wengine ambalo wamelizoea. Basi mchapo ni chombo ambacho kinapatikana pale jikoni. Kinatumika kukoroga vitu kama vile mayai, ama tuweza sema kwa lugha ya kawaida kuchanganya vitu pale jikoni, haswa vitu ambavyo vinahusika na maji, ama kwa mfano mayai, maziwa, unga ngano, wakati ambapo unachanganya na maji. Kwa hivyo tutasema chombo cha kukoroga au kuchanganya. Chombo ambacho kinatumika pale kukoroga au kuchanganya. Na vile vile ningependa uweze kutizama picha ambayo inatuonyesha mchapo ili uweze kuelewa wakati ambapo wewe unatafuta kifaa ambacho utatumia kuchanganya vitu vyako pale jikoni kulingana na mapishi yako, utatafuta kifaa kipi. Basi picha hii inatuonyesha kwamba huu ndio mchapo ambao unatumika pale jikoni. Ya tano, kuna kinu ambayo tutaambatanisha na mchi. Manake kinu na mchi lazima viambatane, manake vinafanya kazi ambayo ni moja. Basi kinu na mchi ni vyombo ambavyo vinatumika pale jikoni kusaga au kuponda vitu kwa msaada wa mchi. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo ungetaka kuviponda ponda. Basi utafanya nini? Utavitia kwenye kinu, kisha utachukua mchi ufanye nini? Uweze kukusaidia kusaga vitu vile ili viweze kupondeka kabisa kabisa. Kwa hivyo tutasema chombo cha kusaga, natumia chombo cha kusaga au kuponda vitu kwa msaada wa mchi. Kwa hivyo mchi, kinu, vyote vinafanya kazi moja. Na vile vile ningependa tutizame picha ya kinu ikiwa na mchi. Basi wakati ambapo wewe unastahili ama unatamani kuweza kusaga vitu zako pale, utaenda pale dukani na utatafuta vyombo ambavyo vinakaa hivi. Sita, tuna mshebeki. Mshebeki kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama grater, ni ambayo inatumika vile vile kusiaga vyakula. Hutumika kusiaga vyakula kama vile karoti, vile vile unaweza siaga viazi, nyanya ama kitunguu. Itategemea na mapishi yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo tutasema kusiaga vyakula. Mfano, tutapata mfano mmoja, mfano karoti. Wakati ambapo wewe unataka kupata karoti ambayo imeweza kusiagika, basi utatumia mshebeki, na ningependa utizame picha ambayo inatuonyesha mshebeki, ili wakati ambapo unastahili ama ungetaka kuitumia, je, utaenda dukani utatafuta kifaa kipi ambacho ni mshebeki. Na baada ya hapo ningependa tuendelee ya saba ambayo tutapata kifaa cha jikoni ambacho kinaitwa kipario. Kipario. Kipario kwenye lugha ambayo ni ya Kimombo ambayo watu wamezoea pale nyumbani inaitwa chopping board. Kwa hivyo chopping board kwa lugha ya Kiswahili ama Kiswahili sanifu ama Kiswahili ambacho ni sahihi ni kipario. Kwa hivyo kipario husaidia wakati wa kukata vitu. Kwa mfano, wakati ambapo unakata nyama, unachukua ile nyama unaitia kwenye kipario. Inaweza kuwa ni ya mbao ama imetengenezwa kwa kutumia plastiki. Unaitia pale, kisha utachukua kisu ambacho kina makali na ufanye nini? Ukate ile nyama ama nyanya ama kitunguu.
Basi kipario kinatusaidia, maanake huenda wakati ambapo haukitumii, ukishika ile nyanya kwenye mkono unafanya nini? Unapata kujikata. Kwa hivyo kipario ni kifaa ambacho kinatusaidia pale wakati wa kukata vitu. Tutasema kukata vitu jikoni. Tunatumia wakati wa kukata vitu jikoni kama vile nyama, wakati ambapo unakata nyama, nyanya na kadhalika. Itategemea na vyakula ambavyo wewe unavitengeneza, kwa hivyo utatumia kipario kwa kukatakata. Basi ningependa tutizame picha ambayo inatuonyesha kipario. Je, kipario kinakaa vipi kwa wale ambao bado hawajakiona? 8, tuna kichujio. Kichujio ni chombo ambacho kinatumika pale jikoni, kinatenganisha chai na majani. Kutenga chai na majani. Kutenga chai na majani kinaitwa kichujio. Na vile vile ningependa tutizame picha ya kichujio ili wakati ambapo unataka kutenga chai yako na majani utatumia kifaa hiki ambacho kinaitwa kichujio. Baada ya hapo tuna ya tisa. Tisa, tuna kifaa ambacho kinaitwa friji. Friji ama ukipenda jokofu. Jokofu ama friji. Natumai kwa kila nyumba utapata jokofu ama friji ukipenda. Je, kazi yake ni ipi? Basi tutasema ni kipozaji kinachopoza yale yaliyo ndani yake. Kipozaji kinachopoza yale yaliyo ndani yake. Vile vile tunaweza sema inahifadhi. Kuna vyakula ambavyo bila friji basi vitafanya nini? Vitaharibika. Basi ukitaka kuhifadhi vyakula vile utavitia kwenye friji. Maanake pale friji kuna ile baridi nzuri ambayo inasaidia kuhifadhi vyakula mbalimbali. Kwa hivyo kipozaji kinachopoza yale yaliyo ndani. Ukitia pale ndani basi chakula kile kitakuwa kimehifadhika ama utahifadhi kwa kutumia baridi ile ambayo iko mle ndani. Kwa hivyo ningependa tutizame picha ambayo ni ya friji, japokuwa natumai umeweza kuiona ama unayo pale nyumbani, ila jina lingine tumeweza kusoma wakati huu ni kwamba ni jokofu. Kwa hivyo hili ni jokofu. Kisha tuna chupa ya chai ambayo ni ya 10. Chupa ya chai. Chupa ya chai ni chupa ambayo ni chupa maalum ambayo inatumika pale nyumbani kwa kuweka vitu kuwa moto. Chupa maalum ya kuweka tuseme chai au maziwa au maji ikiwa moto, inahifadhiwa ikiwa na ile joto yake, basi utaipata ikiwa moto kweli kweli. Kwa hivyo ningependa tutizame picha hii ambayo inatuonyesha chupa ya chai. Natumai pale nyumbani unaitumia chupa hii kwa kutia chai yako ili isifanye nini? Isipowe. Na baada ya hapo tuna kifaa ambacho natumai kitakuwa ni cha mwisho ambacho ni mbuzi. Mbuzi. Mbuzi ni chombo ambacho kinatumika pale nyumbani kwa kukuna nazi. Mbuzi ni chombo cha kukuna nazi. Kumbuka wakati ambapo unatengeneza mapishi yako na utahitaji kutia nazi kwenye chakula chako, basi utatumia kifaa ambacho kinaitwa mbuzi. Na ningependa utizame picha ambayo inatuongoza ama inatueleza namna mbuzi inakaa, namna kifaa ambacho kinaitwa mbuzi kinastahili kukaa. Wakati ambapo unahitaji ukienda pale sokoni, basi hautakuwa na budi ila utaweza kwenda kutafuta kifaa ambacho kinakaa hivi. Zoezi la leo utaeleza vyombo hivi vya jikoni hufanya kazi gani, kwani kuna vyombo ambavyo hatukuweza kuvitaja pale kwenye somo letu, nami nimeonelea uende ufanye utafiti wako ili uweze kutambua vyombo hivi hufanya kazi gani. Tuna chombo cha kwanza, tuna sinia. Sinia ni chombo ambacho kinatumika pale jikoni kufanya kazi ipi? Kisha pili, tuna chungu. Chungu ni chombo ambacho kinafanya kazi gani? Tatu, tuna kikaango. Je, kikaango kazi yake ni ipi? Kisha mwisho tuna jiko, na nimeweza kueleza kwamba tuna aina tofauti ya majiko. Basi tuna jiko la makaa ambalo vile tunaita seredani, tuna jiko ambalo ni la gesi, tuna jiko ambalo ni la mafuta. Ila majiko haya yote yanafanya kazi ambayo ni moja. Basi utaweza kueleza ni kazi ipi ambayo jiko hufanya. Na basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza vyombo ambavyo vinapatikana pale jikoni. Asante sana kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.